Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Yes, ebana, big shout out sana kwako ambaye unatufuatilia kwa story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. Nikukaribishe sana uweze kusikiliza zile story zote ambazo zina trend siku hii ya leo. Na moja story ambayo kwa sasa ina trend ni story ambayo inamhusu bidada kuitwa Zari The Boss Lady ambaye ameamua kuwafungukia wale wote ambao wamekuwa wakimtumia maneno kwenye mitandao ya kijamii, aidha ya kumsema vibaya au wamekuwa wakijaribu kumfuatilia maisha yake kwa muda mrefu sana kwenye mitandao ya kijamii. Mrembo Zari The Boss Lady amezidi kutoa ushauri kwa wale ambao wanamfuatilia kwenye mitandao ya kijamii, ambapo Zari kwa sasa ameshauri kuwa hakuna ulazima wa kuendelea kuwa na watu ambao wanaondoa furaha yake kwenye mitandao ya kijamii. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, sio lazima kung'ang'ania mtu anayesumbua na kuondoa amani yako katika mitandao ya kijamii na hata maisha kwa ujumla. Futilia mbali watu kama hao. Zari The Boss Lady ambaye anaishi Afrika Kusini na familia yake ni miongoni mwa warembo wenye ushawishi mkubwa kwenye mitandao ya kijamii akiwa na followers zaidi ya milioni 4 kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na nafikiri hii inakuja kutokana na kila ambapo unaingia kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu yeye ni mtu maarufu, unakutana na maoni mengi sana kutoka kwa baadhi ya watu mbalimbali, kila mmoja akiwa na mtazamo wake kutokana na kile ambacho anakuwa akikifanya. Baadhi ya vitu ambavyo vinafanyaga apate comments nyingi ni pale ambapo anaposti picha ambazo zinaonyesha mali zake ambazo anazimiliki kama magari, akiwa kwenye ofisi kali. Pia ni moja ya vitu ambavyo vinafanyaga baadhi ya watu kutuma comments zao na kujaribu kumshauri au kumponda kwa maneno makali kwenye mitandao ya kijamii. Nafikiri final Zari ameamua kuwapa ujumbe wale wote ambao wanafanya hivyo kwamba nafikiri time yao imeisha na saa hizi ni time ya kula block tu, kwa sababu hakuna namna. Baadhi ya mastaa wengine ambao wana followers wengi kutoka Afrika ya Mashariki ni pamoja na Diamond Platnumz, mtu kama Wema Sepetu ambaye pia ana followers wengi, Shilole pia ni moja kina dada ambaye ana followers wengi kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia Zari The Boss Lady ni moja kina dada ambaye ana listi kubwa ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii. So huo ni ujumbe kutoka kwa Zari. So kama ni moja ya watu ambaye ni big fan wa Zari, inabidi ujiandae kisaikolojia kwa kuto kumpa neno lolote baya ambalo litamkwaza, kwa sababu nafikiri itakuwa ni mwisho wa wewe kuona posti zake ambazo atakuwa anaziposti kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kama ambavyo amesema kwamba kwa yeyote ambaye atafanya hivyo time yake itakuwa imefikia ukingoni, kwa sababu atamfyekelea mbali, atamblock na mambo mengine aweze kuyafanya akiwa yeye kama yeye. So wewe pia kama kuna mtu ambaye unafikiri anakukwaza always, hakupi amani ya moyo, hakufanyi wewe uweze kujisikia fresh, time yako kuweza kufanya maamuzi, yani kuchagua kile ambacho unafikiri kwako ni sahihi, ikiwemo kumfyekelea mbali kama ambavyo amesema bidada kuitwa Zari The Boss Lady. Big shout out sana kwako ambaye unaendelea kutufuatilia, lakini kama ulikuwa bado hujasubscribe channel yetu, subscribe channel yetu ili uweze kuwa wa kwanza kupata story mbalimbali ambazo zina trend Bongo na nje ya mipaka ya Bongo. So kwa ajili ya kukuletea vyote ambavyo unastahili, lakini pia kwa comments yoyote dropisha hapo chini sehemu ya comments, then tutaona comments yako kujua kwa upande wako na kitu gani cha kutuambia.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.